Haleluya! Karibu tena katika Amedeus Live Podcast, na leo ni siku njema kabisa tunapojifunza neno la Mungu katika kitabu chetu cha Rhapsody ya Uhakika, toleo la June, na leo ni Juni 18, 2024. Neno linasema utawala kamili juu ya roho wachafu, eh? Juu ya mapepo, juu ya mashetani, utawala kamili juu ya mapepo, juu ya roho wachafu wote. Balakasakalabarika balabaye. Andiko la ufunguzi kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Neno linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, umepewa mamlaka, amri na kukanyaga juu ya nguvu zote za adui, nyoka na nge, eh? Kila tabaka la utawala katika ufalme wa giza liko chini ya miguu yako mtumishi. Haya, Mtoto wa Mungu anaanza kusema katika barua yake kwa Waefeso, Mtume Paulo anaweka wazi uhalisi wa vita ya kiroho tunayopigana na anafafanua ngazi na au vyeo vya hawa majeshi ya pepo wabaya. Tunapambana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6:12. Umewahi kusoma hiyo? Kama hujawahi kusoma nenda kasome kuanzia Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Of course unaweza kushuka mpaka 18 ukaona zile ranks za wale majeshi ya mapepo wabaya au katika ufalme wa giza, ranki mbalimbali za ngasema zile roho chafu ambazo ziko katika ufalme wa giza wanatofautiana. Kuna tabaka la chini, la kati, kuna la juu zaidi na kuna la juu kabisa. Ni ufalme halisi, kama ambavyo ungesema kwenye ufalme wote kuna jeshi la kila namna la tofauti tofauti, zina ngazi na matabaka tofauti. Kwa hiyo tunaposema maisha ni jambo la kiroho, sio nadharia, sio story, ni uhalisi. Na kiuhalisi shetani anapenda kuwadanganya wengi wasikubaliane na kweli hiyo, wasijue. Sababu unaweza kufikiri kama hujui una adui, utakuwa very vulnerable, utakuwa rahisi sana ungesema kushambuliwa kwa sababu haufahamu, hujui. Ndio Mungu anaendelea kusema, tambua, inasema kwamba ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na sio tu pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. There's a difference hapa, eh? Wote walioorodheshwa hapo pia ni roho waovu, lakini baadhi ya roho waovu ni waovu zaidi kuliko wengine. Ukisoma hapo utaona kuna tofauti. Inasema majeshi ya roho wabaya au majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani hawa ni they are more evil. Ni kwa sema ni waovu zaidi kuliko wale mapepo wengine. Wote ni waovu lakini wanatofautiana degree. Eh? Ule unasema kile kiwango cha uovu. Kuna ambao ni waovu kabisa, wamepitiliza. Hata hivyo haijalishi tofauti walionayo au vyeo walivyo navyo. Kaya, kwa nini? Kwa sababu nasema hata hivyo haileti tofauti yoyote juu ya cheo cha hawa pepo na wanaelezwa kuwa waovu kiasi gani. Wote wako chini ya miguu yako pamoja na bosi wao ambao ni shetani. Kwa hiyo haijalishi level aliyoko, tabaka aliyoko, mamlaka alionayo, ana control mapepo kiasi gani au yupo katika ukubwa wa territory kiasi gani, wote wako chini ya miguu yako na bosi wao. Kwa hiyo ukiwa na uelewa huu wa wewe ndani ya Kristo, maisha yanachukua sura mpya. Una ujasiri ambao huwezi kueleza katika namna ya maneno, ila kwenye uhalisi ndio unaonekana. Mungu anasema una mamlaka iliyo kuu katika mambo ya kiroho kwa sababu unafanya kazi ndani ya jina la Yesu na unafanya kazi kwa jina la Yesu. Sikia vizuri hapo. Unafanya kazi ndani ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu ni eneo, lakini pia unafanya kazi kwa jina la Yesu. Hey. Unaishi na kufanya kazi katika ufalme wa nuru ambapo shetani hana haki zozote. Hai. Ukisikia ni mwana wa ufalme ni uhalisi. Upo katika ufalme ambapo shetani hana haki yoyote ile, hana mamlaka yoyote ile. He's a rebel na haruhusiwi kuwepo pale.
Unaishi katika ushindi na mamlaka ya Yesu Kristo. Woo! Glory! Unaishi katika ushindi na mamlaka ya Yesu Kristo. Si unaelewa maana hilo neno? It means you occupy, yani umechukua nafasi yake leo hii. Unapoomba au unaposimama, unapomwomba Mungu Baba kupitia jina la Yesu, ni kama Yesu mwenyewe anamuomba Baba. Lakini unapotumia jina la Yesu kuamuru 1 2 3, ni kama Yesu mwenyewe anaamuru. Ndio maana leo ukitumwa katika mamlaka ya mtu fulani, labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais, ukienda pale unapokea kwa ile heshima ya rais. Kwa nini? Kwa sababu umekuja kumwakilisha yeye. Kwa vile vile unaposimama na kutembea katika jina la Yesu, ni Yesu mwenyewe anatembea kupitia wewe. Kwa hiyo ile mamlaka yako katika ulimwengu wa roho inatambulika kila mahali. Kuna kitu ambacho mashetani hawawezi kukistahimili, ni jina la Yesu. Litumie na ushinde kwa utukufu daima. Litumie na ushinde kwa utukufu, eh? Au kiutukufu daima, every place, kwenye kila eneo. Tumia mamlaka yako katika jina la Yesu. Toa pepo kila mahali. Dhibiti taifa lako, jiji lako, mji ulioko na mazingira yako. Aya. Chukua jukumu juu ya maisha yako. Umeelewa? Kataa kumruhusu shetani kushambulia nyumba yako au afya yako. Wewe ni bora kuliko yeye na washirika wake wote wa kuzimu. Yesu alikupa mamlaka kamili juu yao. Haleluya! Kataa kuwa mwathirika wa hali na mazingira ambayo unaweza ukajikuta upo katika ule mji wa taifa uliloko. Chukua udhibiti wa mji wako, wa taifa lako through prayers, kupitia maombi, kupitia mamlaka ulionao ndani ya jina la Yesu Kristo. Unaweza kuamuru amani katika mji ulioko, katika taifa uliloko, katika mazingira ulionayo. Wenye haki wakinyamaza kimya, uovu utashamiri kila mahali. Usinyamaze kimya. Ndio maana unayo mamlaka ndani ya jina la Yesu. Mara nyingi sana kwenye miji, mataifa, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye ukoo, unakuta kuna tabia fulani labda ya ugomvi, mafarakano, matengano, kuna machafuko kwenye miji, kuna umwagaji damu, kuna vita, kuna usumbufu huku na kule ambao umepitiliza, ni kero. Lakini wakati mwingine unajikuta kuna Wakristo katika ule mji au katika ile familia au katika ile ndoa na wamekaa kimya. Utulivu na ukimya hautakusaidia mtumishi. Lazima uchukue hatamu katika jina la Yesu na useme hapana. You have given the power, umepewa nguvu, umepewa mamlaka. Ni jukumu lako utaitumiaje hiyo mamlaka? Ndio maana nakufundisha kupitia Rhapsody ya Uhakika, kukwambia kile ambacho unaweza kufanya. Somo leo linasema una utawala kamili juu ya mapepo yote, juu ya mashetani wote, juu ya kila kazi ya yule muovu. Kwa hiyo ile kazi ya yule muovu ikishamiri kwenye eneo lako, wajibu sio wa Mungu, ni wajibu wako. Utafanya nini na kile ambacho Bwana amekupa? Oh. Hii ndio sababu kwa nini tunaombea miji yetu, tunaombea mataifa yetu kila siku. We pray for our nations. Tunaombea miji yetu na mataifa kila siku. Tunaombea marais wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tunaombea mawaziri, wabunge, yoyote aliyoko katika dhamana ya uongozi katika mtaa, katika serikali kuu, popote. Ili mradi anaweza kuwa na ushawishi dhidi ya watu, we pray for them. Kwamba hekima ya Mungu katika akili yao, fikra zao, wafanye maamuzi ambayo ni sahihi. Na tunakatilia mbali kila ushawishi ule muovu ambao unaweza kaja katika njia mbalimbali, katika mianya mbalimbali. Ili nini? Ili haki itamalaki, ili amani iwepo, ili kuwe kuna utulivu na usalama. Nakutia moyo, badala ya kulalamika, badala ya kujiunga katika ungesema ile bandwagon, lile gari la kila anayelalamika na kunungunika. No, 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 chukua hatamu. Wewe ambaye ni mwana wa Mungu, pray for your city, for your town. Usikubali muovu awe na free ride, eh? Yaani awe na uhuru wa kutembea popote anapotaka katika ule ulimwengu wako. Kwamba yule adui anakuja anaharibu amani ya familia yako, ya nyumba yako, ya biashara, ya kazi, katika mji, katika taifa. Kwisha. Vitu ambavyo mmevijenga for 40 years, 20 years, 50 years, 100 years, boom. Anavipoteza ndani ya siku moja. Kwa nini? Kwa sababu ameingia watu kawasababisha wafanye maandamano, wafanye fujo, wafanye vita, wafanye nini? No, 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 no. You can cast those spirits out of your city. Unaweza kuzifukuza hizo roho nje ya mji wako, nje ya taifa lako, ukazitoa nje ya familia yako, nje ya ndoa yako. Mtoto wa Mungu anasema fanya ukiri pamoja na mimi, okay?
Hebu kiri pamoja na mimi neno hili. Sema, ninaishi na kufanya kazi katika ulimwengu wa nuru, nikiwa na mamlaka juu ya shetani na majeshi yake ya giza. Nimepewa uwezo na mamlaka yote ya kutiisha na kuangamiza nguvu za na shughuli za shetani. Ninatamka katika mamlaka ya jina la Yesu hata sasa na kutangaza kwamba mapenzi, mipango na makusudi ya Mungu kwa mataifa ya ulimwengu yamethibitishwa. Haki yake inatawala katika mioyo ya wanadamu na ufalme wa Mungu unasimamishwa duniani na katika mioyo ya wanadamu, katika jina la Yesu, amina. This is how you pray for your city. You take charge. Unasema katika jina la Yesu, there's peace in this street, in this town. All those evil spirits, zile roho zote chafu ambazo zimekuwa zikichochea uovu, umwagaji damu, upotevu wa amani, ufinywaji wa haki na ustawi, tunawakatilia mbali katika huu mji, tunawafukuza, hawana nafasi katika huu mji. Ushawishi wao katika viongozi wetu tunaukatilia mbali katika jina la Yesu. Wale wote ambao wamekuwa wakiperpetrate, wakichochea, wakihamasisha, tunawa silence, tunawakata kauli katika jina la Yesu, which means hawatakuwa hawana ile media power again, hawatakuwa na ile nguvu tena, kama ni kwenye media, kama ni nguvu ya kipesa, we seize it in the name of Jesus. Kumbuka, maisha ni jambo la kiroho. Huu ulimwengu wa mwili unatawaliwa katika ulimwengu wa roho. Matamko haya yakitamkwa katika imani ndani ya jina la Yesu Kristo yanakwenda na kufanya kitu katika ulimwengu wa roho, yanagusa na mwishowe kuna badiliko katika ulimwengu wa mwili. Fanya mafunzo ya zaidi kusoma mistari ifuatayo: Marko sura 16 mstari wa 17 na Mathayo sura 10 mstari wa 7 mpaka wa 8 na Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 19. Kumbuka, amani ya mji wako, taifa lako iko mikononi mwako kama ni mwana wa Mungu. Soma katika mstari wako, katika dhamana yako, tumia jina la Yesu kusababisha amani itawale katika mji wako. Mungu akubariki sana, siku yako iwe njema na ushindi katika jina la Yesu. Amina.